Ujue sisi tumeanza kumjua wa kwanza alikuwa Babu Ayubu, eh?
Mm.
MC Babu Ayubu. Sasa tukawa tunajiuliza, hizi sauti ambazo anaziigiza wenyewe huwa hawachukii.
Mm.
Yaani for the first time unaanza kuigiza sauti ya Mheshimiwa JK.
Mm.
Hakujapata rabsha rabsha kidogo?
Mm.
Hapana, sana sana unapokuwa unaigiza hizi sauti, unajua kinachofanyika hapa, kuna watu ambao wanakisikia na kinafika sehemu husika.
Mm.
Kwa hiyo huwa unapata mapema zaidi kwamba bwana, hicho kitu unachokifanya mwenyewe afurahii.
Mm.
Lakini yani ipo hivyo. Lakini kwa upande wa kwangu mimi, hata wa baadhi ya wasanii wengine, nafikiri kwa Tanzania na nchi nyingine, Tanzania tunashukuru viongozi wetu kwa kuweza kutukubalia kufanya hichi kitu, kwa sababu kuna baadhi ya nchi huwa kumwigiza rais kidogo kwa kina kimu kwa kidogo mtihani. Lakini huku kwetu sisi Mwenyezi Mungu atujalia viongozi wetu toka baba wa taifa, nafikiri kuna wengi wametutangulia. Mimi nilikuwa nafahamu wengine wanamuigiza baba wa taifa ambao sasa hivi pengine hawapo katika game, wapo wameendelea na kazi zao kama za kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Mheshimiwa Jakaya haikuwa shida. Hata siku ya kwanza nimekutana naye, nilikuwa nimepata heshima kubwa pale kukaa kabisa kule high table kwenye wakati anafanya mkutano wake. Kwa hiyo aliponiona akasema, oh, haya, akapita. Baadaye nikafanya kwangu.
Unajua mimi ninavyomsikia Shafii, mbali na kuigiza sasa sauti halisia, nikimsikia kama anaendelea kutembea kwenye sauti ya JK, hata katika yes.
Yaani ishamkaa yani.
Umeona eh? Yaani anatembea kwenye sauti ya mzee wetu.
Imeshamkaa.
Yani ameshaivaa. Kwa hiyo hata katika mazungumzo yake, unajua kitu kikifanya sana mwisho kinakuzoea, unakivaa, unaendelea kuishi nacho katika mfumo wako wa maisha.
Yeah.
Good morning. Habari za asubuhi.